Naam, katika kupitapita kwangu nikaona sio mbaya tukichambua kuhusiana na air defense ambazo Marekani wanagoma kuipatia Ukraine, licha ya kwamba Ukraine wanapitia changamoto kubwa kutokana na mashambulizi ya bwana Vladimir Putin ama vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kufanya mashambulizi pale nchini Ukraine. Basi hizi ni moja kati ya air defense za Marekani ambazo wanagoma kuzipeleka nchini Ukraine, na bwana Vladimir Zelensky anaomba sana Marekani impatie air defense hizi. Air defense hizi ambazo zinaonekana ni wazi kwamba Marekani anazitegemea kwamba iwapo ikatokea vita ya tatu ya dunia basi zitamsaidia katika kupambana na taifa lolote ambalo litakuwa tayari kuleta sintofahamu ama kufanya mashambulizi dhidi ya mipaka yake Marekani. Kwa maana hiyo air defense hizi ni air defense ambazo zina uwezo wa kutisha kwelikweli, lakini hatujajua mbele ya bwana Vladimir Putin, maana tumeona air defense ambazo zinapelekwa pale nchini Ukraine zinaendelea kupigwa vibaya mno kutokana na namna ambavyo bwana Vladimir Putin anazitumia vema kamikaze drones kutoka Irani. Basi tizama kidogo hichi kifaa ambavyo kinafanya mashambulizi na namna ambavyo kinalinda anga la Marekani, basi upate kuona namna ambavyo teknolojia za Marekani ziko vizuri. Kama unapata kuona hapa kifaa hichi ambacho kinalinda anga la Marekani, basi kimeendelea kuwa ni gumzo hususan katika swala zima la kupeleka pale Ukraine. Basi Joe Biden hayuko tayari kupeleka kifaa hichi pale Ukraine, kwa maana kwamba anajua kwamba Mrusi akipata kifaa hicho basi atadukua mifumo yao na atafahamu siri nyingi zaidi, na huenda akatengeneza vifaa ambavyo ni bora zaidi kuliko vifaa hivi. Basi Marekani ameendelea kuhofia sana kupeleka vifaa hivi pale nchini Ukraine, na bwana Vladimir Zelensky ameendelea kuomba sana Marekani awape vifaa hivi, na kama tulivyopata kuona Zelensky ameomba vifaa hivi kama 400 hivi, kitu ambacho alirahisisha, lakini Marekani amegoma kata kata kupatia Ukraine kifaa kama hichi, kwa maana kwamba ameona kitasababisha bwana Vladimir Putin kupata taarifa za kiintelijensia hususan katika kuishambulia Marekani, na itakuwa ni rahisi sana kutokana na kwamba atakuwa ameshafahamu silaha za Marekani ni za namna gani. Yaani vita hivi sasa kabla hujamvamia, yani kabla hawajavamiana yana silaha za kitofauti tofauti.
Wana tabia ya kusomana, kwa maana kwamba mataifa makubwa ulimwenguni yote
Kila mmoja anatengeneza silaha ambayo inaweza ikawa ni changamoto kwa mwenzake. Kwa maana hiyo kile ambacho kinafanyika pale nchini Ukraine kupimana ama kufanya majaribio ya silaha, basi ni katika uwezo wa kupimana, yani kupimana uwezo Marekani na Urusi. Marekani anahitaji kujua silaha za Urusi zipoje, na Urusi anazipiga silaha za Marekani ili kupima silaha zake zina uwezo kiasi gani katika kushambulia Marekani. Nchi hizi ambazo zimeendelea kuwa na uhasama wa muda mrefu basi zinaendelea kuitesa Ukraine kwa kufanya mazoezi katika taifa la Ukraine. Licha ya kwamba tunaona kama ni Ukraine inasaidiwa ama Ukraine inavamiwa, lakini wakubwa wanafanya mambo yao pale hivi sasa. Basi ndiyo hali halisi ambayo inaendelea. Lakini pia nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali kuhusiana na unaoendelea nchini Ukraine. Naam, air defense za Marekani zingine kama unavyopata kuona hapa, basi ni air defense ambazo zimekaa kitofauti kabisa na zina uwezo mkubwa sana, na air defense kama hizi hazijapata kupelekwa pale nchini Ukraine, pengine labda zijaribishwe ili wapate kuona zinaweza kufua dafu mbele ya bwana Vladimir Putin au mbele ya kamikaze drones za Irani. Basi air defense hizi ambazo Marekani anaendelea kujivunia na kujilinda nazo akiamini kwamba yuko salama, ni air defense ambazo zina uwezo wa kufanya mashambulizi ya kutisha zaidi, na air defense hizi pia Marekani haiko tayari kuzipeleka pale nchini Ukraine, kumhofia bwana Vladimir Putin atapata kudukua mifumo yao ya namna ambavyo wanatengeneza air defense hizi. Air defense hizi zimeonekana zina utaalamu wa kutisha zaidi, na kama unapata kuona hapa zilivyokaa tu, na pia video nimekuwekea hapa upate kuona air defense hizi ambavyo zinalinda anga la Marekani. Kama unapata kuona hapa ni kifaa ama niseme ni lidude likubwa kweli kweli ambalo linalinda katika mipaka ya Marekani. Marekani akiipatia Ukraine silaha kama hizi ama air defense hizi, basi yamkini labda tukaona bwana Vladimir Putin akapunguza kasi ya mapambano, lakini kwa tunavyojua ama tulivyopata kuona.
Tangu kuanza kwa operation hii, basi bwana Vladimir Putin kila air defense inakutana na cha moto endapo Marekani ikapeleka pale nchini Ukraine. Basi air defense hii ambayo Marekani pia wanayo na wanalinda mipaka yake inaonekana pia ina uwezo mkubwa zaidi hususan katika swala zima la kulinda anga. Na kwa upande mwingine Marekani hivi sasa nadhani inaongeza kutengeneza silaha ambazo zitakuwa ni bora zaidi kuliko hizi walizonazo, kwa maana kwamba wameona kitisho cha kuishiwa silaha kinaendelea kuwa ni kikubwa zaidi, na bwana Vladimir Putin yamkini pale nchini Ukraine anapiga sana vifaa vya Marekani, lengo lake pia waishiwe, ili atakapoamua kuwaamshia kichapo basi wasiwe na silaha za kutosha, kitu ambacho mataifa magharibi wameanza kukigundua hivi sasa, na ndio maana tunaona wanaanza kuhofia kupeleka silaha pale nchini Ukraine, kwa maana kwamba wanaona wao zitawaishia, na wangejisahau tu wangeendelea kupeleka silaha hizo, basi wangejikuta wanaishiwa silaha kabisa mpaka zile za akiba, na ndipo bwana Vladimir Putin angejimwambafai mbele ya ulimwengu ya kwamba amemaliza silaha zote na yeye ndiye ambaye amebaki nazo, kitu ambacho yamkini watu wengi tungegundua kwamba bwana Vladimir Putin alikuwa na akili kubwa sana katika kufanya operation yake pale nchini Ukraine, kwa maana kwamba alishaona kwamba Marekani itamsaidia Ukraine na kwa namna yote ambayo wanaweza, na kama hivi tunapata kuona saizi kwamba Marekani ameamua kusitisha kupeleka silaha pale nchini Ukraine ama kupunguza kwa asilimia kubwa sana, na ameanza kuzilazimisha nchi washirika ili ziendelee kupeleka silaha pale, kwa maana kwamba yeye ameona mzigo umeshamshinda na anakoelekea sasa, basi anaweza akajikuta anachukua silaha zake mwenyewe na kuzipeleka pale nchini Ukraine, na mwisho wa siku akiishiwa, basi anaondoka kwenye sifa ya kuwa na silaha nyingi zaidi katika ulimwengu huu. Naam, na kwa upande mwingine pia kama unapata kuona hapa, hizi pia ni air defense za Marekani pia ambazo zinafanya mashambulizi ya anga na ziko tayari kushambuliana na ndege zozote ambazo zitaonekana zinaingia katika anga la Marekani. Basi air defense hizi pia zinatisha kweli kweli katika uwanja wa kivita. Air defense hizi Marekani hayuko tayari kabisa kupeleka pale nchini Ukraine, bali anapeleka air defense za kawaida kama tunavyopata kuziona, lakini air defense zenyewe original ni kama hizi ambazo bado Marekani anazo na hayuko tayari kuzipeleka nchini Ukraine. Na bwana Vladimir Zelensky bado anaendelea kuomba na kubembeleza apewe air defense hizi, huenda labda zikaleta matokeo tofauti katika uwanja wa kivita, lakini Marekani haiko tayari kumpatia Ukraine air defense za namna hii, kwa maana kwamba wanaona watasababisha uchochezi mkubwa zaidi, na yamkini bwana Vladimir Putin akailipua Marekani baada ya kuona silaha hizi ambazo zina uwezo mkubwa zaidi zimepelekwa pale nchini Ukraine, na Ukraine kwa akili zao ambavyo wanamchukia bwana Vladimir Putin ama taifa la Urusi, basi wanaweza wakajikuta wanashambulia mpaka ndani ya taifa la Urusi na kuvuka mstari mwekundu, basi kitu ambacho Marekani wanahofia sana. Lakini upande mwingine ni kwamba madege ya kivita pia tunaona hapa madege kama haya Ukraine anaomba apewe ya kutosha ili aweze kupambana, yani yamsaidie katika vita yake na bwana Vladimir Putin, kitu ambacho pia mataifa ya magharibi wanahofia na wanaona kwamba huyu Zelensky anaenda kuwaponza na anataka kuwaingiza katika mzozo mkubwa sana. Bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa inaonekana wazi matamanio yake ni kuona Urusi inashambuliwa na nchi zote, yani nchi washirika, na lengo kubwa la bwana Vladimir Zelensky kujiunga na NATO, basi anahitaji kualika mataifa ya magharibi ili yaweze kuishambulia Urusi, kitu ambacho kinaonekana wazi ni chuki binafsi ambazo pengine zinafanywa na bwana Vladimir Zelensky ili Urusi ishambuliwe, pengine yeye apewe maeneo, kitu ambacho kitamgharimu na kimeendelea kumgharimu mpaka hivi sasa. Tunapata kuongea ni kwamba Ukraine imeendelea kushambuliwa vibaya mno na makombora ya Urusi, kitu ambacho kinamtesa bwana Vladimir Putin katika kulinda mipaka, basi ni air defense ambazo zinatumwa pale nchini Ukraine ambazo pia hazina viwango kama hizi ambazo nakuonyesha hapa leo, lakini zinaendelea kumsaidia vema bwana Vladimir Zelensky kwa namna moja ama nyingine, licha ya kwamba hazimpatii ushindi, lakini zinaleta usumbufu katika mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Naam, mimi kwa leo niliamua nikuchambulie hususan katika swala zima la air defense hizi ambazo pia tunaona India na yenyewe pia ina Jiweka tayari katika kukabiliana na kitisho ambacho kinaonekana kinaweza kikaibuka muda wote, lakini pia ni katika swala zima la mashambulizi ya nyuklia ambayo yanaweza yakaibuka muda wowote tangu sasa, kutokana na kile ambacho kinaendelea kusumbua ulimwengu hivi sasa, hususan katika swala zima la operation ambayo inafanyika pale nchini Ukraine, kutokana na vikosi vya Urusi ambao vimeingia nchini Ukraine na kufanya operation hiyo ambayo imepelekea mataifa ya magharibi ama Marekani kuendelea kupeleka silaha za kivita pale nchini Ukraine, silaha hizo ambazo zimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na kuendelea kumkwaza Bwana Vladimir Putin, kitu ambacho kimeonekana wazi kinaashiria kitisho cha mashambulizi ya nyuklia iwapo Urusi ikashindwa vita pale nchini Ukraine, basi itaamua kufanya ulipizwaji wa visasi baada ya kupoteza silaha nyingi sana pale nchini Ukraine, basi inaweza ikaishambulia Marekani, kitu ambacho nchi nyingi hivi sasa hususan bara la Ulaya basi zimeendelea kujiweka sawa ili itakapotokea mashambulizi ya nyuklia basi nao waweze kujibu mapigo kwa namna moja ama nyingine, hususan katika nchi ambazo ziko kwenye vyama. Kwa maana hiyo ndo maana tunaona mpaka India saizi inajiweka sawa na yenyewe pia inaendelea kusogeza meli zake za kivita na kufanya majaribio na mazoezi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba endapo ikatokea vita tatu ya dunia, basi kila nchi itaingia vitani na kufanya mashambulizi dhidi ya adui.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.